Muulizaji anasema na kuomba unisaidie, nimefiliwa na mume wangu baada ya kumaliza eda tu. Nina jirani yangu ambaye ni mwanamme, akaanza kujenga mazoea kwa ihsani ili tu nimuone mwema, na mimi nikamwamini. Ikawa kama kawaida jirani na muamini. Ikatokea siku akanifanyia kitendo cha unyama kabisa. Alinihadaa kwa sura ya ujirani mwema, kumbe ni sawa na mnyama simba aliyovaa ngozi ya kondoo. Alinikamata kwa nguvu na kuniingilia kwa nguvu na kuniambia kuwa miaka mingi alikuwa na hamu kunifanyia kitendo hicho tokea mume wangu yu hai, lakini kapata tabu sana kwa kunisubiri, na sasa ndiyo baada ya miaka 6 kisha nipata kwa tabu na mashaka. Sasa ananitishia ikiwa sitokubali anioe atanifedhehi kwa wanangu na kwa kila mtu. Sijui atanifedhehi vipi, kama alinirekodi au hata kunikusudia anikashifu, na mie simtaki anioe, na hasa zaidi kwa unyama alionifanyia. Nini nifanye? Naogopa, naomba msaada. Hukumu gani juu ya hii ndoa kama nikikubali, kwa kuwa asinikashifu kwa wanangu? Nasema yeye hakuzini kwa khiari. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haya ndiyo matokeo ya watu kutokufuata silka na maadili na mwenendo ambao tumefundishwa na dini yetu tukufu kuhusiana na maingiliano ya kijamii. Watu kutokufuata adabu za kijamii na silka na maadili baina ya wanaume na wanawake, matokeo yake ndiyo haya. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhadharisha tusikaribie zinaa aliposema Subhanahu wa Ta'ala, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, na msikaribie zinaa, hakika zinaa ni machafu na ni njia mbaya kabisa mtu kuipita. Kwa hivyo hatukatazwa kufanya hili kosa tu, tumekatazwa kuikaribia. Na kuikaribia maana yake vile vyote ambavyo huenda vikawa ndio sababu ya kupelekea watu kufanya zinaa, vyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza tusivifanye. Na kati ya hivyo, kwanza kabisa katika hizi adabu ambazo katufundisha Subhanahu wa Ta'ala ni watu kutoangalia wasiokuwa halali yao, kuangalia wanaume kutoangalia wanawake ambao si halali yao, na wanawake vile vile kutoangalia wanaume waliokuwa si halali yao, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambie waumini waweke macho yao chini, wateremshe macho yao chini, wasiangalie wanawake waliokuwa si halali yao, na wahifadhi tupu zao. Na wanawake wakaambiwa hivyo hivyo kwamba na wao waweke macho yao chini na walinde tupu zao. Kwa hivyo moja ni hilo. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha mwanamume kukaa na mwanamke peke yao, ameharamisha kuchanganyika wanaume na wanawake na wanawake waliokuwa hawana mahram zao. Amesema sallallahu alaihi wasallam, ala la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa ma'a dhi mahram, yani asije mwanamume akakaa na mwanamke peke yao isipokuwa awepo mahram yake huyo mwanamke. Vile vile katika hadithi nyingine anasema sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yakhluwanna bimra'atin illa ma'a dhi mahram, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho asikae pekee yake na mwanamke isipokuwa awepo mahram yake. Na katika hadithi nyingine anasema sallallahu alaihi wasallam, ma khala rajulun bimra'atin illa kana ash-shaytanu thalithahuma, hatokaa mwanamme na mwanamke peke yao isipokuwa shetani atakuwa watatu wao, kwa maana atakuwa akiwashawishi, kila mmoja anamshawishi kwa mwenziwe. Vile vile imekuja katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, iyyakum waddukhula ala nisa, yani na kuhadharisheni na kuingia katika majumba ya wanawake wanapokuwa wanawake peke yao, yani hakuna waume zao au hakuna mahram zao. Faqala rajulun min al-ansar, bwana mmoja katika maansar akasema, araaita alhamwa ya Rasulullah, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaonaje au vipi kuhusu jamaa wa mume au ndugu wa mume, ewe Mtume Mwenyezi Mungu? Yani je, ndugu wa mume namjuzia yeye kuingia katika nyumba ya ndugu yake wakati mwenyewe hayupo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, alhamu almaut, huyo ndugu wa mume ndio mauti. Kwa maana huyo ndo inapasa zaidi azuiliwe kuingia katika nyumba ya ndugu yake wakati yeye hayupo, kwa sababu yeye atakuwa ndo zaidi hana wasiwasi, anajulikana huyu ni ndugu wa mume. Kwa hivyo anaweza kuingia bila wasiwasi, na ikiwa ni muovu na akakusudia uovu, anakuwa yeye ndio kabisa, si kama mtu anaingia kiwizi, kwa sababu anajulikana yeye hahusiana na nyumba ile kabisa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha maadili haya kwamba watu wasiingie katika nyumba wanapokuwa wenyewe hawapo. Na kwa maana hiyo, na mwanamke vile vile haruhusiwi kumruhusu mwanamume kuingia katika nyumba yake aliyokuwa sio mahram yake, pasina kuwepo mahram yake. Kwa hivyo inaonyesha pamepita hapa yani dharau katika maadili haya kwa upande wa mwanamke na vile vile kwa upande wa mwanamume, mpaka likafikia jambo hili. Mwanamke amekatazwa hata asiamshe hisia za mwanamume kwa namna yoyote ile. Wameambiwa wanawake katika kuficha mapambo yao, hata vile ambavyo vimefichikana basi wasivifichue. Kwa mfano vile vikuku wanawake ambavyo wanavaa katika miguu yao havionekani kwa sababu walikuwa wanajistiri baada ya kufaradhishwa hijabu, lakini pamoja na hayo wanaweza wakitembea wakapiga miguu yao chini vikalia vikatoa sauti. Na Mwenyezi Mungu akawaamuru, wala yadribna biarjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna, wala wasipige miguu yao chini kutaka vijulikane vile ambavyo wanavificha katika mapambo yao. Yote haya kwa sababu mwanamume anaathirika kwa sauti, kwa yani namna mwanamke anavyotembea, harakati zake, au mapambo yake au ulaini wa maneno yake, yote hayo yanaathiri, na ndio kwa maana yakakatazwa mwanamke anatakiwa awe amevaa kiheshima, ajilinde, asizungumze na wanaume isipokuwa penye dharura, na akizungumza vile vile asilainishe maneno wala asilainishe sauti, ili wale ambao na maradhi katika nafsi zao wasije wakawa na tamaa. Hilo wameambiwa hata wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao walikuwa ndio mamama wa waumini, ummahatil mu'minin. Pamoja na hayo Mwenyezi Mungu amewaamuru wasilegeze sauti zao. Ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisaa in ittaqaytunna fala takhda'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Enyi wake za Mtume, nyinyi si kama yeyote katika wanawake, ikiwa mnamcha Mwenyezi Mungu au mnafanya jambo la ucha Mungu, msilegeze sauti zenu au maneno yenu, asije akaingia tamaa yule ambaye katika nafsi yake kuna maradhi. Nasemeni maneno yalikuwa mema, maneno yalikuwa hayana ndani yake ulegevu wala hayana ndani yake kushawishi. Kwa hiyo wanawake wanatakiwa wawe katika heshima kwa namna hii na katika adabu kwa namna hii, na wao wamejistiri, na wawe hawazungumzi na wanaume wala hawakai na wanaume peke yao bila kuwepo mahram, wala hamruhusu mwanamume aliyokuwa ajnabi kuingia ndani ya nyumba yao wakati hapana mahram, wala kukaa wao na mwanamume popote pale wakiwa peke yao bila kuwepo mahram. Ikiwa watajichunga haya, basi bila shaka mwanamume pia atawaheshimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake katika Surat Al-Ahzab, ya ayuha nabiyyu Qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafuran rahima. Ewe Nabii, waambie wake zako na mabanati zako, mabinti zako na wanawake wa kiumini wajifunike vyema mabaibu yao au maabaya yao, zile nguo za nje ambazo zinaitwa jilbab, wajifunike vyema hizo jilbab zao au abaya au buibui au baibui. Hilo ndilo ambalo litawapelekea zaidi wao wajulikane kama ni wanawake wasafi wanaochunga heshima zao, wanaojiheshimu. Fala yuudhain, na kwa hiyo hawataudhiwa. Kwa hivyo mwanamke vile anavyojiweka, ikiwa atajiweka kiheshima, atajistiri kama inavyopasa, basi bila shaka na wanaume watamheshimu. Lakini ikiwa yeye mwenyewe kajilegeza, anajikashifu kashifu kwa wanaume, anaregeza regeza maneno au sauti, anatangalia wanaume, anawacha wanaume wamsemeshe wakati wowote bila dharura yoyote, basi bila shaka yeye anaalika hayo mambo ambayo yanawashawishi wanaume, na kwa hivyo ikiwa hakuchunga yanaweza kayamkuta kama haya, ikiwa kwa kuridhika au bila kuridhika. Kwa hivyo tunasema hapa pamepita dharau ya maadili na silka na adabu za kijamii, ndio kwa maana likapatikana kosa hili. Sasa je, kosa hili badala ya kurekebishwa tutaendeleza kosa? Kwa maana mwanamke huyu kama anavyosema anatishiwa na huyu mwanamume, kama hakukubali kumuoa basi atamfedhehi, na kwa maana hiyo ndio akubali kuendeleza kosa? La hasha, huyu anastahiki apate adabu, na yeye mwanamke anayo haki ya kumshtaki katika vyombo vinavyohusika ili atiwe adabu. Bali ikiwa kambaka kwa nguvu bila ridhaa yake, anastahiki amlipe mahari pamoja na kutiwa adabu hiyo ambayo atastahiki. Na mwanamke anaoingiliwa kwa nguvu anastahiki kulipwa al-uqr. Al-uqr maana yake ndio wengine wamesema ni mahari ya mfano wake, wengine wamesema la, yanakuwa ni kadri maalumu ya malipo ambayo analipwa. Ikiwa atakuwa ni mwanamke hajawahi kuolewa bikr, basi anastahiki kupewa ushuru ya dia yake. Ushuru maana yake ni 1 katika 10 ya dia yake. Na dia ya mwanamke ikiwa dia ya mwanamume ni ngamia 100, na hapa inakusudiwa dia malipo ya yule ambaye ameuliwa pasi na haki. Ikiwa mwanamume ni ngamia 100, mwanamke ni nusu yake, itakuwa ni ngamia 50. Kwa hivyo ushuru ya dia yake ni 1 katika 10 ya dia yake. Ikiwa mwanamke huyo alikuwa ni bikra amebakwa, basi analipwa 1 katika 10 ya dia yake, na kwa maana hiyo atalipwa ngamia 5. Ikiwa dia yake yeye ni ngamia 50, basi alipwe ngamia 5 au thamani yake. Au ikiwa dinari ni 1000 dia ya mwanamume, ambayo kila dinari moja ni gramu 4.25 za dhahabu. Kwa hivyo ikiwa ni 1000 hizo zinakuwa ni kama kilo 4, ni kama kilo 4.25 ya dhahabu. Sasa mwanamke ni nusu yake hapo, ina maana ni kilo 2 na thumun, kilo 2 na thumun, yani ni 1 chini ya 8 za dhahabu. Au hiyo ikiwa ni dia yake, lakini ni uqur ikiwa ndo malipo ambayo analipwa kama kabakwa, inakuwa ni 1 katika 10 ya kiwango hicho. Kiwango hicho kinagaiwa kwa 10, 1 katika 10 ndiyo ushuru ya dia yake kama yeye atakuwa ni bikr. Au ikiwa katika nchi ambapo amekadiriwa kwa pesa hizi sarafu ambazo zinatumika, kwa mfano hapa Omani Zimekisiwa dia kwa sarafu ya Omani kwa mwanamme kwa hivi sasa ni 15,000, na kwa hivyo mwanamke dia yake nusu yake itakuwa ni 7,500, na hii uqr ambayo ndio moja katika 10 ya dia yake mwanamke ikiwa kamebakwa na yeye ni bikr, basi ina maana itakuwa ni 750 riali. Kama dia yake ni 7,500 ukigawa kwa 10 itakuwa ina maana 750 riale alipwe na huyu ambaye amembaka, akiwa yeye alikuwa ni bikr, kambaka kwa maana kamwingilia kwa nguvu bila ya ridhaa yake. Na ikiwa ni thayib, kashawahi kuolewa kama ilivyokuja katika swali, itakuwa ni nusu ya kiwango hicho, kwa maana itakuwa yeye nisfu ushri diyatiha, yani nusu ya ushru ya dia yake, na nusu ya ushri ni 1 juu ya 20. Ushru ni 1 juu ya 10, kwa hivyo nusu ya ushru ni 1 juu ya 20, kwa maana hiyo 7,500 kama ndo dia ya mwanamke, basi kwa mwanamke aliyokuwa thaibi kwa kuolewa igawiwe kwa 20, ndio itakuwa malipo ya uqr, kwa maana malipo ya kuingiliwa kwa nguvu bila ya khiari yake. Kwa hivyo mwanamke huyo anastahili kulipwa kwanza hiyo ushuru ya dia yake, kama nisfu ya ushuru ya dia yake, nusu ya ushuru ya dia yake, kwa vile ilikuwa amewahi kuolewa, na pamoja nayo ana haki ya kumshtaki huyu atiwe adabu. Sio pamoja na hayo anataka amkubalie kumwoa, wakati jambo hilo kwa fatwa ambayo inategemewa kwetu halijuzu. Mtu akizini na mwanamke haijuzu tena kuoana naye. Kwa hivyo huyu anapaswa kutubia mwanamume, na huyu mwanamke ikiwa amefanya taksiri yoyote au dharau mpaka ikapelekea masuala haya, naye anapaswa atubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na asikubali kabisa kuolewa na mtu ambaye kamwingilia kwa nguvu, na hiyo ni zinaa, na hapana ndoa baada ya zinaa, ni haramu watu hawa kukutana katika ndoa kabisa, katika fatwa ambayo inategemewa kwetu. Ingawa katika madhahib nyingine ipo kauli inaruhusu kwao, lakini kwetu sisi haitegemewi. Kauli inategemewa ni kwamba mtu alozini mwanamke hawawezi tena kukutana katika ndoa. Na vile vile inapasa itanabahishwe kwamba mwanamke asiwe anajilegeza, kama kuna mwanamume anamtishia na yeye akakubali kufanyiwa jambo hili, anatakiwa asimruhusu, amsukume, amzuie kwa kadri ya uwezo wake, hata kumdhuru yeye inamjuzia, ikiwa na kitu cha kumpiga, hata ikiwa itapelekea kumuua, basi yeye hana kosa madamu anajitetea. Asiingiliwe kwa nguvu, sababu jambo hili si jepesi. Bali maulama kama ilivyokuja katika fatwa za Sheikhina Al-Allama Al-Khalili hafidhahullah wa raah, kwamba wamesema maulama, mwanamke ambaye kaachwa na mumewe talaka tatu, lakini mume halafu akakanusha, na yeye ana hakika mwanamke huyu kama mumewe kamwacha talaka tatu, basi asimruhusu kabisa kumgusa, na ikiwa anataka kumwingilia kwa nguvu, anatakiwa msukume, amzuie, hata ikipelekea kumuua. Jambo hilo ikiwa mwanamke kaachwa na mumewe talaka tatu, seuze huyo ambaye hata hajaolewa anataka mtu kumfanyia jambo hilo, bila shaka atakuwa na haki zaidi ya kujihami na kumzuia na kumsukuma na kupigana naye na kuweza hata kumuumiza au ikipelekea hata kumuua, yeye atakuwa hana kosa kwa vile anajilinda heshima yake. Sio kwamba katishiwa kidogo tu akawa tena yeye anamwachia afanye anavyotaka, la, bali anaweza kupiga kelele ikiwa kazidiwa nguvu, ili majirani waweze kuingilia na kuweza kumwokoa na kumnusuru na jambo hili. Sio akae kimya tu afanyiwe jambo kama hili. Anatakiwa yeye vile vile apitishe jitihada ya kuilinda heshima yake, ingawa ikiwa atatishiwa mfano kwa silaha ambayo anahisi kwamba anaweza kupoteza maisha yake, wako walioruhusu kwamba katika hali kama hiyo basi yeye anaweza kujilinda maisha yake, ikiwa anahofia kwamba huyu mtu anamtishia kwa silaha kumuua.
Na wako wengine hawakuruhusu hata hilo, wamesema ajihami na amzuie na asimruhusu hata ikipelekea kupoteza maisha yake. Hapa pana tofauti baina ya wenye elimu. Wako waliosema akiwa atatishiwa kuuawa na akaona ana hakika kwamba atauliwa, katika hali hiyo tu ndio anaweza yani kutofanya upinzani ikiwa anaona atauliwa. La ikiwa atauliwa kwa hali yoyote ile, sawa ikiwa atafanya upinzani ya kufanya upinzani vile vile haruhusiwi, bila kufanya upinzani haruhusiwi, lazima ajihami mpaka ahakikishe kwamba anaweza kujinusuru jambo hilo. Na ikiwa atauawa, basi bila shaka yeye anakufa shahidi kwa vile anajilinda heshima yake. Hakika tunavyosema, wako wanaosema katika maulama, ikiwa atatishiwa kwa silaha ambayo itamuua na anaona kwamba hilo litapita, basi anao udhuru kwa Mwenyezi Mungu ikiwa atajisalimisha maisha yake kwa kutofanya upinzani. Vinginevyo inamlazimu afanye upinzani, apige kelele, amzuie, hata ikiwa ikibidi kumpiga na kumuumiza au hata ikibidi kumuua, yeye atakuwa hana makosa kwa vile analinda heshima yake. Wallahu aalam. Naam, kabla hatujaendelea na swala jingine, ni wajibu vile vile kumpa nasaha huyu mwanamume ambaye amefanya jambo hili. Inampasa atubu kwa Mwenyezi Mungu, anawajibika kurejea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na aogope ghadhabu yake na adhabu yake, na atubu kabla hujampita wakati wa tauba. Arejee kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na atubie, na katika kutimiza toba yake anapaswa amlipe huyu mwanamke ambaye amemwingilia kwa nguvu, amlipe hayo malipo ambayo tumeyataja. Madamu yeye ni mjane, basi amlipe nusu ya ushuru ya dia yake, yani 1/20 ya dia yake. Bila shaka ikiwa hakumshtaki, ikiwa hakumshtaki au hapana hukumu ya Kiislamu ambayo itapelekea yeye kushtakiwa na akapatiwa adabu, basi yeye anaweza kutubu kwa Mwenyezi Mungu, lakini kwa sharti katika tauba yake awe amemlipa huyu mwanamke hayo malipo. Si lazima tauba iwe apatiwe adabu ya kisheria. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yule ambaye atafanya haya machafu basi ajistiri kwa sitri ya Mwenyezi Mungu, lakini yule ambaye atatufichulia siri yake tutamsimamishia kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo toba inaweza kuwa hata bila mtu kupatiwa hiyo adabu, madamu haikufikishwa kadhia yake katika chombo kinachohusika na akawa yeye hajulikani au kastiriwa, basi anaweza kurejea kwa Mwenyezi Mungu kwa toba ya kweli. Ikiwa kazini na mwanamke kwa khiari yake, basi huyo mwanamke mwenyewe keshajipotezea haki yake, hana wajibu ya kumlipa kitu maadamu ilikuwa kwa ridha yake. Atubie tu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sharti ya toba ni kujuta na kuazimia kutorejea tena kosa hilo na kukithirisha kufanya mema, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, innal hasanati yudhhibna sayyiat, mema yanaondoa maovu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, fuatiza ovu kwa jema litalifuta, yani lile jema litalifuta lile ovu. Kwa hivyo mtu anatakiwa pamoja na toba akithirishe kufanya mema ili toba yake ikubaliwe. Mahali mwingi katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anapotaja toba anasema kisha akafanya mema, ila wale ambao wametubu kisha wakafanya mema. Kwa hivyo tunamnasihi ndugu yetu huyo alifanya kosa hili atubu kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli na aache jambo hili, na kama tulivyosema katika kutimiza toba yake, huyu mwanamke madamu alimbaka anatakiwa amlipe hayo malipo yake.
Wallahu aalam.